Kujua saa ngapi umekuwa tofauti. Watu wanaanza kuona una kitu tofauti kuliko wao. Na wakitafuta siri yako, si kwa sababu unajifunza maandiko sana, si kwa sababu unaomba miaka mingi, ni kwa sababu umekubali sauti ya Mungu ikuongoze. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Na wasioongozwa na Roho wa Mungu, utajibu mwenyewe. Mpe Yesu makofi. Tutamshukuru Mungu kwa matendo makuu. Tutamshukuru Mungu alivyolilinda kanisa. Tutamshukuru Mungu alivyonisaidia. Ndio maana nikasema watu ambao tangu mwanzo naanza kanisa na watu wanne, niliposimama nikawaeleza maono na ndoto nilizonazo, wengine walinibezi, wengine walifikiri yatafika kesho. Yalipoanza kukaribia, Mungu ananiambia nakupandisha kiwango cha majaribu, kiwango cha chuo. Kuna kiwango pia unapitishwa, hakuna rangi utaacha kuona. Wakati napitishwa, wengine waliniacha, wengine wakaungana na maadui wakasema huyu mtu sio salama, huyu mtu ni mwongo, alisema Mungu alisema, mbona haitokei? Lakini asante, wanajua niliwaambia. Leo hii historia inabadilika. Sumbe anakuwa wa thamani. Ninapokuwa wa thamani, watu wengine ambao walinena vibaya wanajuta, wanatamani watapataje chance. Hawatakaa wapate chance tena, ila wewe umepata chance na wengine Mungu atakawaleta. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Naomba tusimame. Taimba wimbo pole pole na baadaye tutaanza kumshukuru Mungu. Amina. Ila moyo wako kunjua, mshukuru Mungu. Hata kama unasikia maumivu makali, hata kama unasikia mambo hayaendi, amini maneno haya, wewe mshukuru Mungu.
Tenda maajabu nami siwezi kueleza, wezi kueleza, wezi kueleza. Tenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda.
Oh Bwana Yesu,
Tenda maajabu nami siwezi kueleza, wezi kueleza, wezi kueleza. Tenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda.
oh Bwana Yesu,
Tenda maajabu nami siwezi kueleza, wezi kueleza, wezi kueleza. Tenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda.
oh Bwana Yesu.
Tenda maajabu nami siwezi kueleza, wezi kueleza, wezi kueleza. Tenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda.
Wakati huu sasa, nataka wakati huu sasa kila mmoja aende mbele za Mungu. Lakini naomba uende na neno moja tu la shukrani. Ninajua ndio mengine unaweza kuteleza, sema Baba husika na hili. Naomba uende kwa moyo wa shukrani. Muinue Mungu. Hata kama kwako hajafanya, lakini kumbuka walioshuhudia amefanya. Ndio yeye habadiliki, muinue tu yeye.
Tukuze Mungu kwa ajili amenisaidia na mimi kama mtumishi wako niliyowekwa mbele yako. Ametupeleka na kuturudisha salama. Ametutetea yeye Mungu. Wema wake hauna kifani. Shukuru Mungu. Baba Mungu mtakatifu, umejaa neema na rehema. Tunayo moyo wa shukurani kwa yale ambayo umetenda. Umetenda Bwana katika huduma. Umetenda Bwana katika huduma. Umetenda Bwana kwa kanisa. Watu wako walipokuja, umewahudumia. Umekutana na wao. Umedhihirisha neema yako juu yao. Jina lako lihimidiwe. Jina lako lihimidiwe. Wewe ni Mungu. Wewe ni nguvu. Wewe ni udhihirisho. Sante kwa sababu ya matendo yako makuu. Sante kwa sababu ya wema na uaminifu wako. Unastahili sifa Bwana, na heshima na shukurani. Unastahili Mungu wa matendo makuu. Unastahili Alfa na Omega, kwa kuwa umedhihirisha mkono wako na nguvu zako juu ya mkutano wa Uganda. Umeokoa, umefungua, umeinua, umetakasa. Niseme nini Mungu? Pokea sifa na shukurani. Niseme nini Baba? Pokea utukufu na heshima. Oria mana sanda rabobosha. Rianda robo sanda rabasaka. Rito marabolota masaka. Rito marabolota masika. Pokea sifa Bwana. Unastahili Mungu, umejidhihirisha Uganda. Umepigana Uganda. Umefunua mambo ya siri sana Uganda. Mungu, pokea utukufu na ukuu. Wewe ni Mungu, kando yako hakuna. Umejaa rehema na fadhili zako ni za milele. Nakushukuru Bwana, na kuinua Mungu, na nyenyekea kwako. Tunakuja kama kanisa, tunakuja kukushukuru, tumekuja kukuinua, tumekuja kukutukuza.
1, 2, 3. Sema kwa jina la Yesu. Natoka wapi? Sema. Natoka wapi? Natoka wapi? Toka! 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 Wewe nani? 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 Unafanya nini? Unafanya nini? Unafanya nini? Unafanya nini? Unafanya nini? Mwili wote moto. Achilia moto mwili wote. Mwili wote moto. Mwili wote mpaka mahali unapokanyaga. Mpaka mahali unapokanyaga. Sehemu yote moto. Sehemu yote naachilia moto. Fire! Wena! Wena!
Kwani wewe nani?
Mimi ni Sumbe.
Wewe ni Sumbe? Kama wewe ni Sumbe.
Wewe nani?
Mimi ndio mkuu mwenyewe.
Wewe ndio mkuu mwenyewe? Mkuu gani?
Mkuu wa kule mahali.
Wapi mahali?
Kule.
Wapi?
Kule.
Unafanya nini mkuu?
Hivi wewe? Wewe unafikiri huyu mtu tungempa watu wadogo wadogo wangeweza wakamweza? Pasipo mimi mwenyewe kumshikilia na kumiliki.
Kwa hiyo wewe ni nani uliyemshikilia na
Mimi ndio mkuu mwenyewe.
Mkuu
Gani?
Mkuu wa kuzimu.
Mkuu wa kuzimu. Mkuu wa kuzimu ni shetani. Kwa hiyo wewe ndio shetani. Oh. Kwa hiyo wewe ndio umemshikilia mtu huyu.
Hivi wewe unafikiri mtu ni mtu wa kawaida?
Sio mtu wa kawaida.
Kwa hiyo si tumwache tu, tumwachie tu kirahisi rahisi. Sio rahisi kumwachia kirahisi rahisi. Kwanza tulimchukua tangu akiwa mdogo. Tumemtumia sana kwenye mambo yetu.
Mmemtumia sana kwenye mambo yenu. Kama mambo gani?
Mambo gani?
Kwa mambo gani? Fire! Mmemtumia kwa mambo gani?
Unajua nini? Tunajua kabisa kwamba ni majira ya huyu mtu kufunguliwa.
Majira ya mtu kufunguliwa.
Sasa leo nimekuja mwenyewe.
Leo umekuja mwenyewe Lucifer.
Star.
Wewe ndio star.
Yaani mimi ndio mkuu mwenyewe. Maana kila naye mtuma ameshindwa.
Kila na mtuma ameshindwa. Kwa hiyo umekuja ndio unashinda.
Yaani mimi ndio sasa niliona nichukue usukani mwenyewe, maana wale niliowakabidhi mawakala wangu wameshashindwa.
Mawakala wote wameshindwa. Okay. Sasa sikiliza hapo, unaongea na Yesu Kristo aliye ndani ya Sumbe.
Kwa hiyo unataka
Nataka mtu huyu mwachie.
hivi, unajua huyu mtu kuachiliwa kirahisi rahisi sio rahisi kama unavyofikiri.
Nani amekwambia?
Kwa sababu sikia, ni sawa, tunakubali ni Yesu Kristo anayefungua.
Sikiliza, anayemfungua ni Yesu Kristo.
Lakini huyu mtu kumbuka, tulimtumia sana kwenye mambo yetu. Japo alikuwa anajitahidi kumtafuta Mungu sana, lakini tulimchukua tangu kakiwa hivi.
Hiyo hiyo hapo.
Kwa hiyo tulimiliki tunavyotaka, tunavyojua sisi.
Ndio. Nakaa wapi? Wewe uliyekuja. Nakaa wapi?
Ika.
Kwenye kiuno. Umeingiaje hapa?
Sio niliingiaje, nilikuwepo tangu.
Ulikuwa tangu? Okay. Unamjua Yesu Kristo?
Yesu namjua na wewe nakujua.
Na mimi unanijua? Sawa sawa. Unajua Yesu alishinda mauti na kuzimu?
Najua kabisa.
Na wewe mwenyewe ndio ulimkabidhi funguo za mauti na kuzimu. Unakumbuka hiyo? Unakumbuka?
Alafu usinisumbue sumbue.
Unakumbuka hiyo?
Nakumbuka ndio.
Sasa aliyeshinda mauti na kuzimu ndio yuko hapa, anataka kumfungua mtu.
Unajua ni vitu vingi sana ambavyo tumemfunga huyu mtu.
Mimi sitaki kuvijua wala vinisaidii. Namfungua huyu mtu. Yesu anamfungua huyu mtu. Na leo shetani, tumepewa mamlaka juu ya pepo wote na nguvu zote za giza, na wewe shetani mwenyewe.
Lakini wewe
Nimefanyaje?
unatutesa sana.
Mimi nawatesa. Mimi nawatesa.
Sana.
Anayewatesa ni Yesu, sio mimi.
Ni wewe, wewe ndio unatumiwa na Yesu.
Na kumbe unajua natumiwa na Yesu.
Wala hapo siku moja uteleze kidogo. Yaani wewe ukiteleza kidogo hauna bahati.
Nikiteleza. Kwa hiyo unatafutaga wanaoteleza wakamata. Oh. Wameteleza wangapi? Umewakamata wangapi? Wengi sana. Lakini sio kwa Sumbe. Wewe shetani na mbinu zako, umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nguvu zote za yule adui. Wewe ndiye yule adui. Wewe ndiye adui wa msalaba. Wewe ndiye ulioshindwa na Yesu Kristo. Uliponyang'anya Adamu wa kwanza, ulimnyang'anya mamlaka, ulimnyang'anya utawala, ulimnyang'anya baraka zake. Sikiliza, akaja Adamu wa pili ambao ni Yesu Kristo, naye akapitia msalaba, akakunyang'anya funguo ulizokuwa nazo dhidi ya mauti na dhidi ya kuzimu. Sasa sikiliza, rejesha mtu huyu nafsi yake, rejesha na mtu huyu nafsi yake, na nakurudisha kuzimu na nakufungia mlango. The mighty name of Jesus.
Hey.
Come out in the mighty name of Jesus. Katika kwa jina la Yesu Kristo. Ulimnyoshea nani kidole? Wewe shetani na matisho yako, ulimnyoshea nani kidole? Unaweza kumnyoshea Yesu kidole aliye ndani yangu? Unaweza kumnyoshea Yesu kidole aliye ndani yangu?
Wanyoshee wengine sio sumu. The mighty name of Jesus Christ. Come out in the name of Jesus.
Sasa subiri.
Utatoka utoke.
Natoka lakini subiri.
Haya, eleza.
Subiri nikusanye vitu vyangu niondoke kwa utaratibu, lakini sio kama unavyotaka. Unaweza nikaondoka sawa na kwa kitu changu kingine kimebaki na nikarudi. Kwani Jumapili si niliondoka? Lakini kuna vitu vyangu vingine vilibaki vinavyonipa uhalali wa kuendelea kumiliki huko.
Ulirudi. Vitu gani ambavyo uliviacha?
Unajua ni maagano mangapi?
Wewe ndio unayajua. Ni gani?